Hii inaitwa Value Village. Unaona hapa panaitwa Donation Center. Kwa kama una kitu nyumbani kwako ukitumii, nguo, makochi, viti, wenzetu kwa watupi wana donate, anaweka hapo, akishaweka hapo vinachukuliwa, vinawekwa ndani, vinauzwa kwa bei ya chini. Alafu vikishauzwa kwa bei ya chini ndio hivyo vinatumika, hiyo pesa inatumika kwenda kusaidia watu. Unaona kama huyo anatoa hiyo donation, ni vitu vyake ambavyo hatumii, anavitoa, anavipeleka hapo donation center. Kwa hiyo inaitwa Value Village. Wale mnaopenda second hand, vitu vya mtumba, vitu gani hapa unavipata kwa bei rahisi. Ndio hii hapa Value Village. Unaona hapo mtu kaleta vitu vyake, unapaki gari yako, unatoa vitu vyako. Kwa hiyo hizi ni second hand. Kwa watu wanakuja wananunua, wenzetu kwa watupi vitu. Kwa hiyo mabegi kama hayo, lakini vinauzwa kwa bei ya chini. Nguo zake mtu hatumii nyumbani, anazileta hapa. Sijui majagi ya umeme nini, analeta hapa, alafu vinauzwa kwa bei rahisi. Alafu hii pesa ndio inatumika kwenda kutoa msaada. Kwa hiyo ukisikia Value Village ndio hii. Si majagi ya umeme manini. Kwa hiyo ni mavitu ya watu waliokuwa wanatumia nyumbani kwao. Hayataki tena ama kanunua jipya. Analeta hapa donation center, inawekwa huku kwenye duka. Kwa hiyo vinauzwa kwa bei rahisi. Unaona kama hii dola 3 point. Kwa hiyo ni Value Village, microwave, sijui nini. Vyote vinauzwa kwa bei rahisi. Ni second hand. Kwa watu kwa watupi vitu. Kama kitu chako ukipende, hutaki tena kukitumia, unakileta hapa, kinauzwa kwa bei ya chini. Hiyo pesa inaenda kusaidia watu. Kwa hiyo vitu ndo kama hivi, mapicha, nguo, na nimeonyesha pale mtu kashakuja na gari yake, ameleta vitu, vikombe kama hivi. Ni mtu alikuwa na vikombe vyake nyumbani hatumii, amevileta hapa, amedonate. Kwa hiyo vinauzwa kwa bei hiyo hapo dola 3 point. Kwa hiyo mtu anayeanza maisha anakuja zake. Unaona kama kule ndani kule ndo vinavyopangwa vitu, vinachukuliwa, mavitabu, manini. Kwa watu wanakuja kuvichukua kwa bei rahisi, nguo. Kwa hiyo hii Value Village ni sehemu inayopokea vitu second hand, alafu vinapangwa kwenye duka kama hivi, nguo za kiume na za kike, alafu zinauzwa kwa bei ya chini. Alafu hii pesa inatumika kutoa msaada huko kwa wahitaji. Kwa hiyo mtu yote nguo yake atumia analeta hapa. Naona kama hii wa dada, mtu nguo yake kama hii hakutumia, kaidonate, kaileta hapa. Kwa watu wanachukua, watu wanapenda second hand kama hivyo, watu wanakuja wananunua. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali, nguo, mabegi, viatu, vyombo vya kupikia, makochi, manini, unaleta hapa, una donate. Hapa ni kwa upande wa wanaume. Kwa wanaume hizi ndo nguo ziko hapa. Kwa hiyo una nguo umekuja, unakuja hapa Value Village, unapata vitu kwa bei rahisi vya kuanzia maisha ugaibuni, kama una hela ya kununua vitu vipya. Unakuja hapa unanunua second hand, unaanza zako maisha. Watu wanakuja mara nyingi sana hapa kuangalia vitu, kwa sababu unakuta kitu kingine bado ni kizuri, hakijatumika sana. Kama t-shirt, mashati. Kama unabahatika unapata kitu kizuri. Viatu kama hivi. Unaona kiatu kama hichi bado kizuri.
Kwa kama una katoto unapata kwa bei rahisi kabisa. Kwa hiyo wenzetu kwa watupi nguo, watupi vitu, wanakuja wanavidonate hapa donation center, watu wanakuja wananunua. Wanaume unataka zako boot. Unaona boot kama hii $18. Tena hii bado mpya kabisa, nzuri huko ndani. Na mpaka za $9. Kwa hivi ni vitu vya mtu alivyokuwa anatumia, watu mbalimbali viatu vyake alivyokuwa anatumia kavileta hapa kuvidonate, vinauzwa. Kwa hiyo vikiuzwa hii hela inakusanywa. Unaona ndala kama hizi. Hii hela inatumika kwenda kusaidia wahitaji. Kwa mfano wa dada. Unaona viatu hivi vya wanawake. Hichi hapa $11. Kiatu bado kizuri. Au kisha kuja kukaa huku hautupi kitu. Kisha maliza ukitaki unakileta hapa Value Village Donation Center, wanakichukua inaleta. Unaona kiatu kama hichi $5.9, kiatu cha wadada bado kizuri kabisa. Kwa hiyo vitu vinaletwa hapa, kama utumie kitu chako unakileta hapa, na watu wanavipenda wananunua. Kwa mfano wallet, mikanda. Kwa watu wanakuja wananunua hapa kwa bei rahisi. Kwa huku kitu hakitupwi. Kwa hiyo hii ndio Value Village. Ukisikia mtu anakuambia anaenda Value Village, ndio hii kwa ajili ya kujipatia vitu kwa bei ya chini. Mfano mtu hawezi kununua kiatu cha winter, ni very expensive. Anakuja zake anaanza na kiatu cha winter hapa cha bei rahisi. Na viatu ya winter. Mtu anakuja anajichukulia hapa la bei rahisi, anaanzia nalo maisha. Nakuta labda kipya kinauzwa $100 na kwa kuanza na kipya inakuwa issue. Pochi za wadada hizo. Ni vitu ambavyo watu walikuwa wanatumia, ka donate hapa. Kwa watu wanakuja wanajipatia vitu hapa. Vitu vya samani kama hivyo, saa. Vitu mbalimbali kwa hapa. Kamera. Unaona kamera hii $59 point. Kamera hizo. Hii hapa $8 point. Zote hizi ni donation za watu. Vidani hivi. Hata $2 point. Kwa hiyo unajipatia vitu hapa kwa bei rahisi kabisa. Miwani. Unajipatia zako miwani kwa wadada, bangili za mikono, cheni zipo. Vyote hivi ni vitu vya watu walivyokuwa wanavitumia, kaamua kudonate, hatumii tena. Cheni, pete, nini, kila kitu. Naona hapo. Kwa hiyo hii ndio maana ya Value Village. Unakuja hapa unajipatia second hand, vitu vya mtumba ambavyo tunasema ni vitu ambavyo watu wametumia, sasa hivi akitumii anaamua kukidonate. Kwa hiyo kinakuja kinawekwa hapa, kinauzwa kwa bei ya chini. Alafu kikiuzwa kwa bei ya chini kama hivyo, hello, hii pesa inatumika kwenda kutoa msaada. Naona masweta kama haya. Kwa hiyo unakuja zako, ndo maisha ya winter, unaanza na vitu kama hivi. Unakuja Value Village ndio unajipatia vitu kwa bei ya chini kwa kuanzia maisha kwanza mpaka utakapo settle. Naona Unaona viti, makompyuta, malaptop. Maana huku utamuuzia nani? Inakuja vinaletwa hapa, inauzwa kwa bei rahisi. Naona jamani, Philips hiyo $15. Kwa hii ndio Value Village. Makeyboard haya wanaocheza golf, mavitu yanatolewa hapa. Kwa bei rahisi kabisa. Kwa vyote hivi ni vitu vya watu ambavyo walikuwa wanatumia kwenye majumba yao. Wameamua kuja unavileta hapa, ulipi, unavitoa bure. Ukishavitoa bure, wao sasa ndio wanavipanga hapa, wanaweka na price, pesa itakayopatikana ndio hiyo pesa inaenda kutoa msaada kwa jamii. Wahitaji huko. Mipira. Yeah. Na ukishamaliza kuchukua vitu unavyovitaka, unapanga mstari kama hapa, unalipia. Naona watu hao wameshanunua zao vitu. Wanalipia zao. Unaona? Watu washalipia. Unaweza kwenda pale kaunta kulipia ama ulipe mwenyewe hapa uondoke zako. Yes, kwa hiyo hii ndio Value Village. Imeonyesha sehemu watu wanaoleta vitu. Kwa hiyo mtu kama ameleta vitu vyake, ametoa huko nyumbani kwake, anakuja kudrop hapa. Anapaki gari yake hapa, anakuja kudrop hapa. Unaona hao wamedrop vitu, viti, maboksi yao yana vitu, mamidoli, manini, wanakuja wanaweka vitu hapo. Hii inaitwa donation center. Kwa hiyo vikishachukuliwa vinaingia humo humo, ndo wanaenda wanavipanga kule nilipowaonyesha ambapo vinauzwa. Kwa hiyo umekuja na gari yako unataka kudonate, unaleta vitu vyako hapa ambavyo vitumii kwenye nyumba yako, sio makapeti manini. Baadaye ndo wanachukua hawa wanaenda kuvipanga huko kwa ajili ya kuviuza. Kwa hiyo hii ndio Value Village. Kama unataka nguo za mtumba unakuja unazipata hapa. Unataka vitu kwa bei rahisi kuja unapata hapa. Unapata vitu vingine vipya kabisa, havijatumika hata. Yeah. Ndio Sage Hill Walmart nilipokuwepo ni kule chini. Hapa narudi zangu. Yeah. Naonyesha Value Village the way ilivyo au fanya kazi. Kwa Value Village ndio tunaweza tukasema ndo kama soko la mtumba Ilala, ama wapi kule tunanunua Karume. Kwa hiyo huku zipo Value Village kila sehemu. Na mtu anakuja kuanza zake maisha, anakuja sehemu kama hiyo kujipatia vitu kwa bei rahisi kabisa. Na huku pia guys, ukivuka barabara huvuki bila kuruhusiwa. Kwa hiyo kuna button kama hii nitaibonyeza, unaona inaniambia wait, nitasubiria mpaka itakaponiruhusu.
Wait. Wait.
Kiruhusu pale nitapita. Pale si unaona imeweka alama ya kustop. Yeah. Kwa hiyo nikiruhusiwa ndo nitavuka. Hauvuki bila kuruhusiwa. Na mabarabara yote haya yana kamera. Kwa hiyo huku huwezi kukutana na traffic sijui amekaa anaangalia watu. Polisi huku wao wanapiga patrol na gari lao tu la polisi. Lina kamera, linaona kila kitu humo ndani, yeye wanazunguka tu. Kwa huku mabarabara, kwa hiyo button ndio kama hizo, unabonyeza, unasubiria mpaka uruhusiwe ndio upite zako.
Wait.
Unaona nisharuhusiwa pale, imechora kama mtu, kwa hiyo ndo napita. Imechora kama mtu pale. Kwa hiyo ndo napita zangu. Ina count. Ina count. Au kuna dakika zikifika inafunga.
Kwa hiyo vile vile anayetaka kuvuka kwenda hivi lazima abonyeze hapa avuke. Hivyo hivyo. Kwa hiyo huku ni Sage Hill na hivi ndo nimetoka hapo Value Village. Pale ndio Barcelona. Nimetoka kula pale Barcelona. Ile pale ile inaitwa Barcelona. Ni ya Mtanzania Mhindi. Kwa hiyo tunaendaga kula hapo. Tunamsupport, ni Mhindi wa Arusha. Ila alikuja Canada muda mrefu. Kwingine ambapo naweza nikaonyesha ni hiyo hapo Dollarama. Dollarama ni sehemu pia ambayo inauzwa vitu kwa bei rahisi. Unakuta kitu $1, $4, $5. Kwa hiyo pia ukija ni sehemu ya kuanzia maisha kununua vitu. Hiyo Dollarama. Ila hapo vitu vyote ni vipya. Ila unakuta vinauzwa kwa bei ya chini. Kwa hizi Dollarama ziko kila sehemu. Kwa unakuta hapo Dollarama nikikupeleka vitu vingi, vitu vyote ni vipya ila unavipata kwa bei rahisi. Kwa bei rahisi kabisa hiyo Dollarama. Napata vitu kwa bei rahisi. Yeah. Kwa hiyo hizi ndo sehemu za kupata vitu kwa bei ya chini kabisa kama hii Dollarama. Kwa ni sehemu pia ambayo kama mtu ndo umekuja umeanza maisha, hata kama umekaa muda mrefu unataka tu vitu, ni sehemu ambayo pia unapata vitu kwa bei cheap. Cheap kabisa. Unapata vitu $4, tofauti na Walmart ama Superstore. Kwa hiyo vitu vyake vingi hapa ni vya bei ya chini. Kwa hiyo sehemu kama hii, hii ndio Dollarama. Kwa hiyo hizi Dollarama ziko everywhere, ziko Marekani, Canada. Na hii ni mojawapo ya hii center ya Sage Hill. Hii ndio Dollarama. Unaingia hapa. Kwa hapa unajipatia vitu kwa bei rahisi kabisa. Nataka nini? $4. Visu $5. Kwa Dollarama ni sehemu ambayo unapata vitu kwa bei ya chini. Sehemu unaopata vitu kwa bei ya chini. Kwa hiyo pia ni sehemu nzuri ya kuja kufanya shopping. Vim za chooni. Naona kama hizi okotea uchafu $1. Sabuni, unataka sabuni ya kufulia, bleach, unaona $2 point. Kwa hiyo hii pia ni sehemu ambayo unajipatia vitu kwa bei ya chini. Makapeti, sijui manini. Manini ya kusafishia sinki $4 hiyo. Unataka enga za kuwekea nguo unapata hapo kwa $2 point. Kwa hiyo ni Dollarama ambayo na yenyewe unapata vitu kwa bei rahisi. Unataka sijui sabuni za kuogea, body washer sijui nini, unapata vitu kwa bei rahisi kabisa. Mafuta ndalandala $2 point. Dawa za mswaki, mouth washer $5 point. Wakati uko Walmart tunazinunua kwa bei ya juu zaidi. Kwa hiyo na kwenyewe hapa ni mojawapo ya maduka ambayo unapata vitu kwa bei rahisi. Ila hapa vitu vinakuwa vipya, ni tofauti na kule Value Village. Hapa vitu unavipata ni vipya.
Yule jamaa yuko pale kaunta ni Mkenya, anahudumu pale ni Mkenya. Anafanya kazi hapa. Fanya kazi hapa Dollarama, ni Mkenya. Tamsalimia leo, niko busy. Msalimia siku nyingine. Kwa hiyo panakuwa hivyo. Hello, how are you? Good, you? Good. Maisha yanakuwa hivi. Kwa hiyo duka kama hili pia ni muhimu kulijua, inakusaidia ukitaka kufanya shopping kwa vitu affordable. Yeah, ni muhimu.